Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie Mashimo Mfalme Suleiman sehemu ya 11. Sehemu ya 10 inasema hivi, sehemu tuliyoishia sehemu ya 10 ilikuwa inasema hivi. Baadaye kidogo jambo lililotokea lilitushtua sana kwanza, lakini kisha lilituchekesha mno. Tulikuwa tukifuatana mmoja na Bwana Godi, na Godi ametangulia mbele. Karibu katika sehemu ya 11. Tulikuwa tukifuatana mmoja mmoja na Bwana Godi ametangulia mbele. Mara nilisikia sauti yake inafifia kabisa, na tena tukasikia kelele na ghasia na mkoromo na mguno na vishindo vya miguu. Katika giza tuliweza kuona kama vivuli vinakimbia, vimefichwa kidogo kwa mavumbi ya mchanga. Bwana Godi na mimi tulisimama tumeshangaa, na mshangao wetu ulizidi tulipoona Bwana Godi anakwenda mbio kuelekea milima juu ya kitu tulichozani kuwa ni kama farasi, akipiga makelele moja kwa moja. Mara tulimwona ametupa mikono juu, tukamsikia akianguka chini kwa kishindo puu. Ndipo nilipotambua kuwa nini tulikuwa tumetokea kwenye kundi la punda milia waliokuwa wamelala, na Bwana Godi alianguka juu ya mgongo wa mmoja ambaye aliamka akamchukua mgongoni mwake. Kwa maana hapa alidondokea juu ya mgongo wa pundamilia, na pundamilia aliposhtuka alijikuta mtu yupo juu ya mgongo wake, hivyo akawa kambeba. Nikawaambia watu wetu wasiogope. Nikamkimbilia Bwana Godi nikichelea kuwa labda ameumia, lakini nilifurahi nilipoona kuwa amekaa kitako juu juu ya mchanga, ameshangaa na kuogopa sana, lakini hakuumia. Baada ya hayo tulikwenda bila kupatwa na jambo jingine mpaka saa 7 hivi. Tukapumzika kidogo, tukanywa maji kidogo, na baada ya kupumzika kwa muda wa nusu saa, ambaye mpaka sasa alikuwa akituchekesha mara kwa mara, alinyamaza tu. Basi ilipopata saa 8 tukafika kwenye kilima kidogo, tumechoka kabisa, na hapo tulikana kwa sababu kiu kilituzidi. Tulimaliza maji yote, tena hayakutosha, basi tukalala. Nilipokuwa katikati ya usingizi nilisikia Umbopa akisema peke yake, kama hatupati maji kesho kabla mwezi haujapanda mawingu, basi tutakuwa maiti. Joto lilikuwa jingi sana, lakini hata hivyo nilitetemeka kama mtu aliyeshikwa na baridi, maana kutarajia mauti si vizuri, na hasa mauti ya namna ile. Lakini fikira za mauti hazikuweza kunizuia nisipatwe na usingizi, hivyo nililala. Ilipopata saa 10 za usiku niliamka baada ya kulala kwa muda wa saa 2 tu, na sasa haja ya kuanza mwili, yaani kupumzika, imetimizwa. Maumivu yale mengine yakiwa yalianza kuniuzi, nami sikuweza kupata usingizi tena. Kabla ya kuamka nilikuwa nikiota ndoto ya kuwa ninaoga katika mto wa maji mazuri yanayopita, na kando ya mto miti mizuri inaota. Kumbe niliamka kujiona katika jangwa la ukiwa kavu kabisa. Nakumbuka yale maneno aliyosema Umbopa kuwa kama hatupati maji leo tutakufa kifo kibaya. Hapana mwanadamu aliyeweza kuishi katika nchi ya joto kama lile jangwani bila maji ya kunywa. Nilikaa nikisugua uso wangu uliokuwa mchafu kwa mikono yangu iliyokuwa mikavu kabisa. Midomo na kope zangu zilikuwa zimegandamana kabisa. Nikaweza kuyafumbua macho kwa shida. Mapambazuko yalikuwa karibu, lakini baridi ile tuliyozoea kuona asubuhi haikuwepo kabisa, na hewa ilikuwa nzito na nene jinsi nisivyoweza kuelezea. Wenzangu walikuwa wamelala. Baadaye kukaanza kupambazuka, na ili nipate kusahau kiu yangu nilitoa kitabu kidogo nilichozoea kuchukua mfukoni mwangu, nikaanza kusoma, na kwa bahati maneno niliyosoma yalikuwa haya: kijana mzuri ajabu alishiba kombe la nakshi limejaa maji matamu na safi. Niliposoma maneno yale nilimeza mate, au kwa kweli nilijaribu kumeza, hata kufikiri maji kulitaka kunifanya niwe na wazimu. Hapo nadhani nilishikwa na kichaa kidogo, maana nilianza kucheka na sauti yangu iliwaamsha wenzangu, na wao wakaanza kusugua nyuso zao chafu na kufungwa midomo na kope zao zilizogandamana. Mara tulipoamka kabisa tukianza kuzungumza juu ya shida yetu, hapana tone la maji. Tulivipindua viriba vyetu tukilamba kingoni, lakini wapi, vikavu kabisa. Bwana Henry akasema tusipopata maji tutakufa. Nikasema kama ile ramani ya yule mzee ni sahihi, maji yapo karibu tulipo sasa. Lakini maneno yangu hayakufariji mtu, maana ilikuwa dhahiri kuwa hatuwezi kuitumai sana ile ramani. Sasa ikaanza kuwa kweupe kidogo kidogo ama kupambazuka. Tukakaa tunatazamana tu. Nikamwona Vontivogel yule Hotentoti Akiondoka na kuanza kwenda macho chini, mara akafanya sauti kama kukoroma, akaonyesha chini katika mchanga. Tukashtuka tukasema ni nini? Tukaondoka sote kumwendea tukitazama chini. Akasema wako wanyama wengi kama paa hapa, tazameni nyao zao. Nikamuuliza, je, hata kama paa ni wengi hapa, hilo linatufaa nini? Akajibu, paa hawatembei mbali na maji. Nikasema kweli nilisahau, ama hakika kweli nilisahau. Basi jambo hilo lilitutia uzima tena. Ni ajabu sana kuwa kama watu wamo katika shida, tamaa ya faraja hata ndogo huwafurahisha. Maana katika usiku wa giza hata nyota moja ni bora kuliko kutokuwa na nyota kabisa. Huko nyuma Vontivogel alikuwa akiinua pua yake akinusa hewa ile yenye moto kama anavyonusa paa mzee anayeshuku hatari. Mara akasema, nasikia harufu ya maji. Ndipo tulipozidi kufurahi, maana tulifahamu namna watu waliozoea kukaa porini wanavyojua kutumia fursa zao kwa jinsi ya ajabu. Mara ile jua likatoka likaangaza pote kwa fahali, likatufunulia shani iliyotusahaulisha kwa muda ile kiu kali iliyotusumbua. Mbele yetu kadiri ya maili 40 au 50 tuliona vilele vya milima viitwavyo maziwa ya Sheba viking'aa kama fedha katika mianga ya jua la asubuhi, na kila upande upeo wa macho kwa maili mia nyingi mlima wa Sulemani ulienea. Hapo nilipo sasa siwezi kuelezea fahari na utukufu wa shani ile ya ajabu, maana maneno yananipotea kabisa, hata kuikumbuka hunitia ububu. Mbele yetu tuliona milima mirefu sana, na nafasi ya katikati ya milima ilikuwa kama mwendo wa maili 12. Milima hiyo ilifanana sana na maziwa ya mwanamke, na mara kwa mara ukungu na kivuli cha chini kilifanana na mwanamke aliyelala amefunikwa kwa namna ya ajabu katika usingizi wake. Chini ya milima pameinuka kwa taratibu kutoka jangwa, na kutoka mbali huonekana kama juu yake imeviringana na laini, na juu ya kila mlima kiko kilima kidogo kilichofunikwa na theluji, na umbo lake ni kama titi la ziwa la mwanamke. Kwa muda mdogo mianga ya jua ikacheza juu ya theluji na ukungu uliokuwa chini, na mara mawingu na ukungu zikazidi kuwa kama pazia kubwa ya kutufichia milima mpaka tukaweza kuona alama tu ya mlima ikitokeza katika pazia la mawingu. Mara yale maziwa ya Sheba yalipotoweka, tukakumbuka tena kiu na tabu yetu. Twaona vilele vya milima viitwavyo maziwa ya Sheba vinang'aa kama fedha. Ni kweli ya kuwa Vontivogel alisema anasikia harufu ya maji, lakini kila mahali tulipotazama hatukuona hata dalili ya maji. Pote tuliona mchanga mkavu na majani yale ya jangwani mpaka upeo wa macho. Tulitembea tukazunguka kilima tukitafuta kila upande, lakini hatukuona dalili ya ziwa wala kisima wala chemchemi. Nikasema, wewe Vontivogel, wewe ni mpumbavu kabisa, hapana maji hata kidogo. Lakini yeye alizidi kuinua pua na kunusa hewani, akasema, bwana, nasikia harufu ya maji, najua maji yapo. Bwana Henry akapapasa ndevu zake, akafikiri, akasema, labda maji yapo juu ya kilima. Bwana Godi akasema, upuuzi tu, nani aliyewahi kusikia maji hukaa juu ya kilima? Nikasema, haya, twendeni tukatazame. Tukaondoka tukapanda kilimani, na Umbopa akatangulia. Mara alisimama kama amepagawa, akaita, maji, maji, maji! Ilikuwaje? Hahaha! Usikose makala hii sehemu ya 12, mashimo ya mfalme Suleimani. Ama hakika safari humfurahisha msafiri. Maji, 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 kuna nini? Karibu katika makala hii sehemu ya 12. Usikose ndani ya HMG na katika WhatsApp group letu la HMG Africa. Mashimo ya mfalme Suleiman.